Baba, chai tayari baba.
Na haraka kidogo.
Au nikuweke kwenye chupa yako ya chai?
Sina hamu ya chai.
Uko sawa lakini baba?
Lusaka? Ndio. Zawadi yako. Ndio.
Usinywe! Halo? Mama, mimi siwezi. Siwezi mama, nimeshindwa, siwezi.
Eda,
Dada.
mbona unalia?
Hamna dada.
Ni nani uliokuwa unaongea naye kwenye simu unamwambia kwamba hutoweza?
Ni mambo yangu tu ya nyumbani.
Aya, kafute chai kule Edi amemwaga.
Sawa dada.
Alafu muandae umpeleke school basi nakaribia kufika.
Sawa dada.
Haraka sasa hivi.
Unajua nilikuwa nakupigia.
Mboga, samahani sana nimechelewa.
Uhuru, ulinishauri vizuri sana asubuhi. Nilienda kituo cha polisi, nilisalimika. Na isitoshe nilipata RB. Ila sasa kurudi nyumbani ndio kazi ipo hapa na usiku wake.
Wewe ni mfanyakazi mkubwa sana, unatakiwa uombe ulinzi kutoka kwenye vyombo vya dola.
Nitafanya hivyo.
Alafu naomba uchukue gari yangu ile na mimi nichukue ya kwako, sio? Ili tuwachanganye hawa ili wasikufuatilie. Vipi yule mwanasheria tuliongea naye, umeishia naye vipi?
Mwanasheria yule kupoteza muda.
Kwa nini napoteza muda? Ujue hii kesi sio rahisi. Kesi ya kuhujumu uchumi unaweza kupotea kabisa na ukauzia jela. Haulijui hilo.
Uhuru, wewe mimi unanijua vizuri sana nilivyopambana na nilivyokuwa mwadilifu kwa kila jambo langu. Wanaotaka kuniua leo hii ndio hao hao walionitengenezea kesi hii, na pia kama wameweza kunitengenezea nyaraka feki, kwa huyu mwanasheria hawatashindwa kumfanyia lolote ili mimi nipotee. Ni muda sasa nahisi kufanya maamuzi ya kijambazi ili na mimi niweze kujinasua hapa.
Aya, umefuata nini?
Nimekuja kuomba msamaha.
Ambao nishakupatia muda mrefu sana. Alafu ni mara ngapi nikwambie kwamba nimekusamehe? Kila nitakapokuwa nakuona nikwambie nimekusamehe ama?
Tanya, kumbuka kwamba mimi na wewe ni wazazi na tunapaswa kumlea pamoja Edi.
Alex, kuna siku hata moja nimewahi kukuzuia usije kumwona mwanao? Au kukuzuia usimchukue ukatoka naye out kwenda kufanya naye shopping huko? Yaani kifupi ni kwamba kuna siku nishai kutamka kwamba wewe usifanye majukumu yako kama baba wa Edi.
Hivi ni kosa gani kubwa ambalo nimekufanyia mpaka unanipa adhabu namna hii?
Alex, nadhani hatuelewani. Naomba leo niongee kwa mara ya mwisho, sawa? Ukija katika nyumba hii kwa mara nyingine, naomba njoo kwa ajili ya mwanao na sio kwa sababu yangu mimi. Nimechoka na hivyo, sijui vizawadi, sijui vimaua, sihitaji, havitokusaidia chochote. Sawa? Na ukikiuka haya nayoyaongea, nitakunyima hata ruhusa ya kuja kumwona mwanao. Namaanisha hiki ninachokisema. Nijaribu uone.
Wow, Uncle Victor.
Oh, my son. Mambo.
Poa.
Zawadi za kutosha leo.
Asante Uncle Victor kwa zawadi.
Karibu, ushindo mwenyewe tu. Mambo zenu?
Poa, habari wewe?
Salama.
Karibu.
Asante. Ushindo mwenyewe leo sasa. Yaani leo ushindo mwenyewe.
Mtoto wangu mwenyewe, damu yangu mwenyewe, ananifanyia vitu vya ajabu mbele ya macho yangu mimi.
Mimi sioni kosa la Edi. Edi kafanya vizuri tu. Kwa sababu amekukumbusha wewe majukumu yako kama babake mzazi. Huu muda ambao unapoteza kuja kwangu na vizawadi, sijui viua hivyo, ungeongeza nguvu zaidi kwa mwanao. Yasingekukuta yalokukuta leo.
Vipi? Uko sawa? Pole. Oh. Edi. Nenda ukasome chumbani. Alafu mimi nitakuja kufundisha huko huko, sawa? Nilijua kabisa huwezi kusahau huo mzigo. Kuna kitu chochote labda naweza kukusaidia? Okay. Inaweza ikaonekana kama mimi na kuingilia kwenye maisha yako, lakini kama hautojali, unaweza kuniambia ni nini mlikuwa mnagombania?
Anataka turudiane.
Oh.
Wewe moyo wako unatakaje?
Victor, sijui moyo wangu unataka nini. Nikimwangalia Edi namwonea huruma, alafu wakati huo kuna sauti inaniambia kwamba ni move on.
Sasa hapo move on mara ngapi? Eh? Au labda mimi ndio sielewi nini maana ya kumove on? Eh? Mimi ni nani yako?
Victor, mimi naelewa nini nafanya.
Ah. Kumbe unajua nini unafanya? Mimi nilifikiri labda tuko pamoja na wote tunajua nini tunafanya. Kumbe mimi nahisi moyoni mwangu kwamba tunaota ndoto ya pamoja. Kumbe mwenzangu umeshanyanyuka kitambo. Tanya, wacha mimi niende.
Victor.
Sijui yuko wapi. Amenituma nimpelekee gari nyingine.
Nitakuchatua mzee. Mwenye gari yuko wapi?
Amenituma nimpelekee gari nyingine. Alafu na gari hii nipeleke nyumbani kwake.
Unaleta mchezo, si ndio?
Hapana, sio yeye, ni kama umetushtukia hivi. Amtoa mtu mwingine ampelekee gari. Hapana, hajatujua. Tumevaa maski. Ah, okay, sawa boss. Sasa hamna shida. Oa, tuondoke, achana nayo, achana nayo, achana naye. Chap.